Hiyo chakula yako customer. Na usijali sana sana tunapenda kuimbia kitu yenye ni mzuri mzuri, lazima tu ipatie saik. Enjoy sana. Kitu
Madam! Madam!
Ui, nasikia ni kama umeniita jirani.
Hii ni nini?
Eh?
Si niliitisha samaki? Yenye imetoka baharini unaniletea nini?
Hii ni samaki fresh kutoka baharini ndio nimekuletea.
Hii madoido yote ni ya nini, madam?
Oni, ni matoito ndo zinakusumbua. Wewe bwana chanuka, wewe huko wachana ushamba. Hizo vitu za kuleta samaki kama hichi. Hii ni mavitunguu, manyanya, tena ma sauce, ma carrots, manini lazima iweke ndio ikae poa. Ni yani siku hizi watu wanatengeneza vitu za kisasa. Hizo ni za zamani. Saa hii watu lazima waweke.
Ah, madam.
Ni mambo ya kisasa, hapana?
Hapana. Nilisema nataka samaki fresh, unaniletea nini? Hii silipi. Samaki inafaa kupatiwa heshima yake.
Samaki itapewa heshima aje na tayari imeshakufa?
Hapana, hii samaki silipi.
Na kwanza nimekuona ukionja.
Sijaonja huyu samaki, anakaa kuonjwa.
Wewe tunawachua bana, utalipa. Usinilete hiyo mchezo yako tu utali.
Madam, nimesema silipi na silipi.
Sasa unataka nipeleke chakula wapi na tayari imeshawekwa hapo? Nitaenda nipatie mtu we tunawachua.
Madam, madam, unajua mimi ni nani?
Hmm?
Silipi na silipi na nimesema unanijua mimi ni nani?
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe baba yangu.
Haya. Eh. Sawa sawa. Sima tu naweza sima. Tunakuja. Unaenda wapi?
Kwani hatusuki?
Tunasuka, mimi ndo nasuka, wewe baki hapo.
Onipaki na mtu wa pikipiki?
Ulikuwa unataka kubaki na mtu wa samba?
Sawa rende. Sawa.
We, sasa nini unasikasika huyu mtu naye na unacheka nini?
Zinacheka meno.
Wewe nigocheni hapo dakika moja.
Eh, hapana. Yes. Hapana. Ni mashughuli tu ya hapa na pale.
Habari ya leo mama.
Sawa sawa. Okay. Eh. Up.
Ni nani huyo mnaongea na yeye?
Ehe. Ndio. Aha. Sawa sawa.
Tafadhali nataka kuongea na wewe.
Ehe. Ndio.
Haki si unisikize tu mama.
Eh. Eh.
Kwani anakuambiaje?
Okay. Ah.
Mwambie akate simu tuko kwa site.
Oh, ngoja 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 kidogo ndakupigia.
Mwambie akate simu tuko kwa site.
Ah, si ni Mogaka ni yeye ndo anapiga piga kelele hapa.
Hacha. Ni nani huyu ananichua?
Okay, nitakupigia. Aya. Okay, asante.
Ni nani huyu mlikuwa mnaongea na yeye akimumecheka?
Wewe, ukikuta mtu anaongea na simu pia na wewe mpatie time amalizie.
Sorry, sorry, sorry. Mama Kayai usikasirike. Kulikuwa na mahali kuna kasita kidogo nilikuwa nataka unikwamue. Kuna mahali nimekwama kidogo nikajipata kwa matope.
O, umeingia kwa matope? Na sasa ukiingia kwa matope si unatoka unaenda unajiosha, Mogaka.
Yaani simaanishi hiyo matope unatania. Nilikuwa tu kidogo tu kuna kasita kidogo kanahitaji kapesa kidogo.
Sasa ukikuwa mapande ya pesa hapa ni bank.
Kuna mtoto amefukuzwa, haki nisaidie tu aende alafu niache nikikuexplainia. Tafadhali.
Si uende bank ukakope kwa nini kwa bank?
Ni kweli lakini wataniitisha vitu nyingi na sina sahi. Nilikuwa tu ka overdraft. Kuna school fees
Mtoto wa nani?
wangu. Ndio nasema kama unaweza kuwa umejiwekea hapo ka shilingi 10,000 peke yake ka pesa kidogo. Haki nisaidie tu aende alafu niache nikikuexplainia.
Si ati uniambie utanielezea. We katika akili yako inakwambiaga tu we ukija mama Kaiko na pesa hapa atatoa akupatie saa zile unataka.
Sasa ukisema hivyo Mama Kayai, na wewe ndio tegemeo letu kila mahali. Sasa unajua nitakuwa unaniuliza swali ngumu kwa sababu wewe hata shilingi 10,000 ni kama ya peremende.
10,000. Mogaka, hata mimi hapa ndani ya hii nini ndani ya ofisi sina 10,000. Mimi pesa niko nao ni pesa kidogo sana hapa.
Ngapi?
Niko na shilingi 3,000.
Afadhali aende kwanza amsimamishe nayo.
Wewe kwani unaingia kwa kibeti?
Pole pole sana.
Hapana, saa zingine tuheshimiane. Hii ni kibeti yangu si yako.
Pole pole mama.
3,000 itakusaidia.
Sana zaidi.
Sikia nikwambie, Sitaki tuanze kukosana na wewe na kukopesha shilingi 3,000.
Ndio.
Mwisho wa mwezi tukubaliane ya kwamba unalipa hiyo pesa.
Hata narudi hapa tuagiri kwa sababu nitakuelezea mambo ya huyu mtoto tafadhali. Nipe kwanza aende shule.
Na ujue hiyo pesa utailipa.
Nitalipa, si nikukopa nimekopa.
Ni ukipata tu mshahara na kata, hakuna mambo ya kungojea mwisho wa mwezi ingine.
Wacha nirudi tuongee na wewe.
Sawa.
Tona serekeya osende wabwa.
Ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Echina la Bwana ni ngome imara. Tona serekeya.
Kea.
Wewe nyimbo tu na hata hiyo music yenyewe unapataka shughuli.
Gaki nakusaidia.
Sasa sikiza.
Eh.
Tafadhali Nyanchoka, hizi pesa na kukopa nimekopa. Mwanangu enda shule osome.
Tajaribu.
Tanguliza masomo, wachana raha. Enda shule, zingatia masomo.
Ya gaki. Nitajaribu masomo eh.
Wachana wewe ni gari charity. Wachana mambo ya boy charity.
Nitaachana.
Kwa sababu baadaye rasta kuja at least nyumbani kwetu tupate mtu ambaye ni chibu.
Ah ah, pilot.
Pilot na kila kitu unapata hii.
Gaki lazima ulete aibu.
Siati na sanga waka mambo ya neno la Bwana, onaulizwa mambo ya Bwana, onapata sufuri sufuri hii.
Gaki tonsoki
Kwani wewe ni tata ya setani?
Ah ah.
No, haiwezekani.
Ya gaki.
Kama niko shop, ona na I'm speaking English, you are speaking Kigisi. Na Uganda unapata E. Pata hata kama ni T, T minus T.
Ah.
Haiwezi ni nini?
Wewe naona unamsomea, kwani mtoto wako?
Nyamaza.
Obe. Obe. Kwani umemwambia mimi si baba yako?
Ah, mimi sijaongea kitu, nilikuwa nimekaa tu hapa kwa pikipiki, si ndio? Ah.
Wewe na wewe fanya kazi ambayo ilikuleta. Mimi nashangaa. Paka kuulizwa maswali ya Mungu, onaulizwa mama ya Timotheo alikuwa anaitwa nani? Unaenda hapo kuandika mama Timo.
Kwani ni mtoto wa nani tena?
Sasa uandika mama Timotheo ama jina yake.
Lazima useme kila kitu gaki bono gaki uliga.
Sika. Na tafadhali upatiwe risiti. Unaweka wapi kwani?
Hapa mbele.
Hapo ndio pazuri.
Eh, maintenance.
Basi peleka yeye direct. Moja kwa moja mpaka wapi?
Shule.
Shule. Mimi nimeteseka. Hizi pesa hazipatikani hivi hivi. Sawa?
Eh.
Haya. Kocha, kocha, kocha kidogo. Kocha.
Huyo ni mzazi wangu. Eh. Wewe mtu wa pikipiki unasema unaitwa nani?
Mama Kayai.
Unaitwa
Nilikuwa naomba tafadhali, kuna hii mbao iko hapa.
Nyanchoka.
Unisaidie nayo kidogo.
Chukua.
Ah, sawa, asante.
Urudishe.
Haya. Nafikiri hapa mtatuhangaisha vile.
Tunaenda na mesa shule.
Sukae, sukae. Songa mbele wewe. Hiyo mbao usikilie mbao. Si ati hapo uende umesikilia mtu wa nduti.
Nisikirie hapa.
Yes, wewe ni msichana, si mtu wa kusikasika. Haya, geusa. Enda mpaka shule direct.
Ah, bona, ya.
Yes, sikilia hiyo mbao mpaka shule.
Sawa li.
Na muharakishe.
Sawa. Kweli.
Bye.
Tuombe
Hii nimesema hii ni ya pesa, hii si ya pesa. Basi nachanganya hivi, changanya hivi. Nimesema na kuonyesha ya tena mara nyingine, hii ni ya pesa. Umeona vizuri? Umetazama vizuri? Hiyo ni ya pesa. Hii si ya pesa. Umetazama vizuri? Basi nachanganya hivi, changanya hivi. Nimesema mara ya mwisho hii ni ya pesa. Basi nachanganya hivi, changanya hivi.
Shukisha hapo, shukisha.
Basi chagua ya pesa.
Shida yako ni nini? Si umelipa pesa?
Nasema nikupeleke shule.
Ah ah, wewe shukisha hapo.
Hii.
Hii mbao nabeba kama na.
Ah,
Ah, ombo toya, masamba tai. Oya, masamba tai.
Wewe. Customer ni kule mbele. Hapa ni jikoni bwana.
Rimbiti ya masamba tai. Unasikimbitia riamba tang ni gamba tani.
Eh?
Nasamba taka chumbo tumia jimbi ting.
Unakushombo to unasamba taka chombo to mia jimbiting. Unajua jimbiting ni nini?
Sishiki kitu kiyote unasema hakuna kitu unashika.
Hii inaitwa shembe teng. Hii ni ya kayombo tole mzimbiting. Ni nini mbitini? Kwani hujaishi mbitika ni mbitei?
Ndio nakuuliza hii lugha unaongea ni lugha gani kwa sababu sijawahi sikia.
Hii ni shembe teng ya kayombo tole.
Okay, unasema ni sheng ama ni hiyo shembe ngeng?
Sa inaitwa ni sheng lakini bado imekamikiwa shembe teng. Una dimbitigi.
Oh, ni lugha hii ya makijana wadogo.
Kwani hujaambia mdembe teng wako na mlombo tovu? Just kimbiti ya imbiti hiyo.
Okay, naona ni kama naipatapata. Si ni hii ukitaka kusema avocado mnasema nini? Makondo kando.
Ay, unaishi mbitika lakini bado yuko fimbiti. Kwa hivyo mimi skimbitia nilikuwa damba tai chombo to mia jimbiting.
Okay, ndio sijaelewa exactly ni nini unataka nieleze polepole, unauliza nini?
Unaskimbitia ishembe teng ni ya kila mumbu tu. Hadi kimasamba tai unaweza bombo tonga. Si unaona kaa wembe tewe ni gwembe tero. Sasa mimi nasamba taka chombo tom ya rumbu tuta.
Hii sijashika hiyo ni?
Kamugoka yani.
Oh, yeah. Unasema mugo, sio mungu atokoka, inaitangwa mukuoka. Yeah.
Si ndio mgombo toka. Sasa mimi siwezi kusema imbi hivyo juu nikisema mgombo to mugoka ndakuwa nikaa mimi ni bush boy na mimi ni mzimbi ting, una dimbi tigi.
So, for example, ikitaka kusema ng'ombe nasema aya, senge, senge, senge.
Ng'ombo tombe masamba tai. Senge ni sembe tenge.
Ah, inaenda vizuri. Ile kitu sijaelewa sasa ni ile kitu unataka sijajua ni nini.
Sasa ni kwa kulimbitizaje? Ka hujui chombo tomu ya rumbu tuta, tujumbu tugu za tombo toamba tapi.
Fanya hivi, unaona hii lami ukienda naye kuna watu ya kipikipi utapata hapo, hao ndio watakupeleka kwa mwagumbo toka.
Samba tawa na tujumbu tugu za tombo toamba tapi.
Tu?
Tujumbu tugu.
Hai, hizo hatuuzi hapa, hizo sasa ni vitu ambazo hakuna. We enda tu ukaangalia na huko.
Wewe amba taacha, wewe ni mramba tazi.
Eh?
Wewe ni mswamba tafi.
Ah, mimi ni mtu hapa taji kabisa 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 kabisa, natambulikana na hiyo.
Malamba tai.
Eh. Aya, tu namba tambe. Eh. Alafu oh, nitamwambia aje niwachie 100. Oh, sawa. Wacha.
Yani mimi am completely finished. Completely because this lady is behaving like a mongroid.
Mogaka, kwani hukumpeleka?
Sasa nampeleka wapi mtu hata ukienda shule unaibika. Mtoto tangu alipoanza form 1 kila kitu anapata anapataka E E E E. Siku moja tu ndiye alipata T minus.
Kwani kuna msada ulinionyeshaga kitambo kiasi. Sijui anaitwa Nyanya.
Oh. Si nyanya alikuwa anaitwa Nyanchoka.
Eh. Oh, Nyanjoka.
Sister yake ni mama yangu. Ah. Sister yake ni brother, ni mimi ni brother nkingo kwa na bono.
Ni nini?
Sister yani mtoto huyu mama yao ni sister yetu. Na sasa huyu sister yetu alinunuliwa kwa chang'aa. Unaona hii chang'aa vile inapikwa huko kwa mandizi. Akachukua alikuwa anachua kupika. Sasa chang'aa sisi ilipigwa marufuku na machifu na serikali. Wakaachana na bwana yake. Sasa watoto bakagawanyishwa. Mtoto wakasema wagawanyise wale waerevu, si ni kama walienda kwa kina huyo, kwa kina bwana yake. Wale wachinga waliletwa kwetu. Basi kanisa.
Hapana Mogaka, kunaga mtu mjinga katika hii dunia.
Ah, iko nimekuja kugundua.
Kila mtu ana akili zake. Unasikia tena, usitamke hiyo habari ya ujinga. Ni kulingana na akili zake vile zinapiki masomo. Kama yeye ni mtu wa kusoma polepole ataenda polepole. Kama ni wa kushika haraka atashika haraka. Kwa hivyo mpatie time, useme ni mjinga, usirudi kutamka hilo neno tena.
Mama yeye hata ng'ombe inaonyeshago mahali pa kunywa maji na inazoea. Huyu hailiwi lakini tunashukuru Mungu achapata mtoto. Lakini anapenda raha.
Nimekuuliza tu swali, hajawahi maliza, ungenijibu tumalizane.
Hachamaliza.
Hivyo ndio nilikuwa nataka. Haya, na kwa nini hukumsindikiza shuleni?
Sasa huyu mtoto unajua mimi siwezi kisinda nikimpeleka shule mama. Kwa sababu ni kama kujiaibisha. Mtoto mwenyewe si ni mtu mkubwa, si una
Baba? Tata! Baba! Tata! Tata! Baba!
Eh? Eh? Eh?
Umenionea baba.
Atipa?
Umenionea baba.
We na nani?
Mansai inatafuta tata.
Tata sina hizo lori za Tata zinabeba kwa kware mawe.
Aki gaki woi gaki. Manzai, si huyo, nataka baba yangu.
Ni nini baba yako? Ni nani baba yako?
Baba aliniambia, tulikuja na baba akaniambia nafanya hapa kazi.
Baba yako ni bahali yake.
Ah ah, tata.
Okay, ndio sasa nakuuliza baba yako anakaaje?
Iye gaki woi. Baba yangu ni mfupi hivi.
Ehe.
Mnono.
Ehe.
Ni mweupe.
Hizo mili sana sana zinakuanga na mabroka. Ehe. Okay, jina yake na nani?
Baba yangu kwetu hatukubaliwi kuita baba jina.
Sasa hapa ni kwenyu.
Sisi tunatoka huko Nyamira.
Na hapa na Nairobi, sema jina yake.
Ah. Okay.
No, unajua ni vizuri ukiniambia jina ndio nitamjua.
Okay. Baba yangu anaitwa Mogaka.
Mgaka watoto wake tunawajua ni wadogo.
Mogaka ni baba yangu. Baba yangu wako wapi?
Baba yako.
Ni baba yangu.
Okay, fanya hivi. Kama alikwambia hivyo, pita hapa. Unaona hapa?
Wapi huko mbele?
Hivyo umekuja kata left.
Eh?
Alafu enda nga utampata hapo.
Akie, akie. Huko?
Hivyo njia hiyo ndio hiyo.
Sawa. Hivyo?
Hivyo hivyo eh.
Sawa. Eh, hivyo?
Mogaka naye atatushtua. Hii naye ilizaliwa lini? Kwani ilizaa mtoto kabla yeye azaliwe? Hey, kumbe tunafanya kazi hapa na wazee wa kongwe, ancestors, Zinjanthropus.
Naona time inaenda na kazi yangu imesimama. Hebu rudi kazi ukafanya kazi zako.
Sasa tulikuwa tunaongelea mambo ya vile nitakulipa hiyo, lakini si unisaidie na kachuisi.
Sasa juisi iko lakini siwezi kukupatia Mogaka. Enda kazi, ukimaliza kazi jioni utapitia hapa ndakupatia juisi.
Basi nipe tumachi.
Sasa tumeelewana nini? Nimekwambia utoke urudi uende zako kazi.
Haya basi kama hauna hii.
Come in.
Kamini.
Baba, wameenda na pesa.
Nani?
Wamebeba pesa hao watu.
Nani?
Hao watu abantu gete walikuwa kama tano iga.
Ingo. Pesa sisi tuliweka kwa maboko.
Eh, ndio najua, lakini nilikutana na watu huko. Alafu walikuwa ni watu watano na manywele mbaya mbaya hivi. So, hao watu walikuwa wanacheza mchezo mwingine hapa. Ukiweka 1000 unapata 2000. Ukiweka 1000 ingine double double.
Haya.
Hivyo hivyo. So mimi nikaona baba, juu umekuwa na shida ya pesa haki. Umekuwa na shida ya pesa. Umekuwa na shida ya pesa baba.
Wewe ongea kile unaongea.
Ya gaki. Sasa unaona nikaona acha tu niweke hiyo pesa.
Wa?
Ah, wakanipa watanipea 9000. Alafu hivyo tu wakaenda na pesa wakaniambia.
Sisi niliacha umeingia pikipiki.
Eh, lakini pikipiki aliniwacha, huyu mtu wa pikipiki aliniacha.
Wapi?
Ah, aliniacha huyu mtu wa pikipiki.
Mama Kayai!
Wewe.
Mama Kayai!
Ngoja, ngoja, ngoja Mogaka tafadhali. Wewe Mogaka tulia tafadhali, tulia tumalize hii maneno. Wewe inuka tuzungumze.
Muulize, muulize anataka kwenda mochari gani?
Mogaka.
Anataka kuongeza utamu ama maji?
Mogaka tafadhali usifanye hivyo.
Huyu nitamaliza mtoto ugaki.
Hapana, inuka. Inuka Mogaka tafadhali. Inuka.
Huyu wacha.
Wewe Mogaka.
Nitamaliza.
Ah, gaki.
Mogaka.